Kitu kinachofanya utembee kwenye udhihirisho wa baraka ni maisha ya kumcha Mungu. Sema maisha ya kumcha Mungu. Tunasema maisha ya kumcha Mungu sio maisha ya kusali au kwenda kanisani. Amen. Kwenda kanisani ni moja ya matokeo, yani ni sehemu mojawapo inayodhihirisha wewe unamcha Mungu. Amen. Kumcha Mungu ni zaidi ya kuhudhuria ibada, ni zaidi ya kuwa mpole, ni zaidi ya kutenda mema. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kumcha Mungu ni ile hali ya Mungu kuwa sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo unakuwa umempokea Kristo, jambo la kwanza, lakini unaishi pamoja na Kristo, jambo la pili, unamdhihirisha Kristo kwenye maisha yako, jambo la tatu. Maisha yako yanakuwa ni maisha ambayo yanaportray tabia za kimungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumcha Mungu ni zaidi ya vitu fulani. Amen. Sijui kama unanielewa vizuri. Lakini ninapokuona unakuja kanisani mara kwa mara, ninajua moja ya dalili unamcha Mungu. Amen. Hallelujah. Kwa maana ikitokea kuna mahali una mkataba wa kwenda kusaini wa milioni 50 na wakati huo ni muda wa ibada, unaamua kwenda kanisani kwa ajili ya ibada na unaacha milioni 50 pale, unamcha Mungu. Amen. Lakini ungeenda kwenye fedha, maanake unazicha fedha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niko pamoja hapo? Na ndio maana kuna watu kwenye maisha yao na miungu yao wanaipa heshima kubwa sana. Unapoenda kwenye biashara ya mtu fulani, saa ambayo anatakiwa kwenda kwenye ibada, apokei pesa yako, atakwambia nisubiri, kwa maana anajua hata ukikimbia Mungu atamleta mwingine, Mungu wake anavyoamini. Amen. Lakini kwa Wapentekoste hicho hakipo. Tuko huru to the extent tumepitiliza. Amen. Amen. Kwa hiyo kumcha Mungu ni kuhakikisha kwamba moyo wako, akili zako zina nafasi ya Mungu na Mungu yuko ndani yako. Amen. Hakuna chochote kinachoweza kumzuilia Mungu chochote kwenye maisha yako. Unajua jaribu alilopewa Ibrahim wakati anaambiwa amtoe mwanae sadaka. Alipoambiwa amtoe mwanae sadaka, maelezo ya malaika au maelezo ya Mungu pale mwisho anasema, sasa ninajua unanicha mimi, kwa maana hukunizuilia mwanao wa pekee. Kwa hiyo kumcha Mungu ni kumpa Mungu nafasi kwenye maisha yako. Unapokuwa uko nyumbani, Mungu ana nafasi gani? Unapokuwa kazini, Mungu ana nafasi gani? Unapokuwa kwenye biashara zako, Mungu ana nafasi gani? Mungu ana nafasi gani kwa familia yako? Mungu ana nafasi gani kwa watoto wako? Mungu ana nafasi gani kwenye maisha yako? Mungu ana nafasi gani kwenye biashara yako? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.